Tunapoenda kuingia kwenye session ya leo, naomba mkono wako ulio hodari ukasimame nami, ukasimame nasi mwanzo hata mwisho. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru nami nikisema amen. Roho Mtakatifu anatupa mpangilio sahihi kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maandiko yanasema wazi, anaponena mtu kwa lugha, basi awepo mtu wa kufanya nini? Awepo mtu wa kufanya nini? Wa kufanya nini? Wa kutafsiri. Na kama hayupo, basi huyo anayenena mwenyewe anaagizwa, ukimaliza kunena tafsiri. Nani kanielewa? Lakini sasa imevuka mpaka sasa hivi imekuwa watu inakuwa inaonekana Roho Mtakatifu ni kuongea maneno ambayo watu wengine hawaelewi, na unaamua tu, unaamua tu, unaamua tu. Na utaona watu hawa wanaongea hayo maneno, lakini maisha yao ni yale yale, ni yale yale, tabia zao ni zile zile, yani ni vile vile. Na nimejitahidi kukuambia na nazidi kukuambia, na mimi ndio imani yangu, Roho Mtakatifu ni zaidi ya fedha ya thamani. Haleluya. Roho Mtakatifu ni zaidi ya rafiki wa thamani, rafiki wa thamani, rafiki wa thamani, au mwenye vyovyote unaofikiria, ambaye wote wanaokuwa naye, wanaoambatana naye, maisha yao yanaonyesha tofauti. Roho Mtakatifu ni zaidi ya huyo. Tunapokuwa naye lazima mambo fulani yaonekane physically kwa macho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina watakatifu. Na tuliona kwenye series yetu kwamba macho yalifumbuka, wakaona visivyokuwa vya kawaida, hivyo hata maisha yao yalikuwa sio ya kawaida tena. Amina watakatifu. Lakini vile vile masikio yalifumbuka, wakasikia visivyosikika, hivyo tunaamini maisha yao yalikuwa tofauti. Lakini sio hivyo, hata mahali pale waliathirika, wakabadilika, wakajisikia wamekuwa watu wengine, wakakuwa watu wengine. Tukasema hatutasisimuliwa na mapaka na mapaka na mabundi, bali tutasisimuliwa na Roho Mtakatifu kuanzia sasa katika jina la Yesu. Na mwisho wakanena kwa lugha mpya. Haleluya watakatifu. Haleluya watakatifu. Tukaenda tukamwona Roho Mtakatifu kama msaidizi, yani Parakletos. Na hapo tulikaa, na kutokea hapo sasa tukaenda kwenye kipengele cha tatu kwamba kama ni msaidizi wa aina ile, msaidizi wa aina ile. Kristo ni msaidizi, lakini Roho Mtakatifu anachukua nafasi ya usaidizi, lakini ni msaidizi mwingine. Anasema Baba atawaletea msaidizi mwingine. Namna alikuwa na operate Yesu kwenye maisha yetu ni tofauti na Roho Mtakatifu ana operate kwenye maisha yetu, lakini ni yule yule. Anasema huyo atakaa nanyi milele. Haleluya watakatifu. Narudia, atakaa nanyi milele. Amina watakatifu. Atakaa nanyi milele. Amina watakatifu. Naomba eleweni hivyo. Eleweni hivyo, maana wewe naamini haujawahi kumuona mtu ambaye aliwahi kuwa na Roho Mtakatifu alafu Roho Mtakatifu akamwacha. Hujawahi kumuona. Hata huyo unayemdhania ni kwa ufahamu wako tu, wewe hujawahi kuona. Yaani nyie ninavyowaona hapa hamjawahi kuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hamjawahi kuona, atakaa nanyi milele. Maana yake kuanzia sasa huyu msaidizi mwingine yeye anakuja, maandiko yanasema atakuja kumfunua Kristo, si ndio? Si ndio watakatifu? Si ndio ndugu zangu wazuri? Anakuja kwa agenda ya kumfunua nani? Kristo. Kwa lugha nyepesi ni hivi, Roho Mtakatifu msaidizi mwingine anakuja kumfanya Yesu sasa, anakuja kumfanya nani? Yesu awe wa kila mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa ulipo una Yesu wako, hapa huyu naye alipo ana Yesu, wewe hapa ulipo una Yesu, wewe pale ulipo una Yesu. Kila mmoja hapa anasema nina nani? Nina Yesu, na anamhudumia kila mmoja kwa namna yake mwenyewe, lakini ni Yesu yule yule. Nani kanielewa? Sawa sawa. Lakini ona aliposhuka sasa Roho Mtakatifu, walipokuwa pale mahali pamoja wote, sasa watakatifu, tunaelewana? Pale mitume 12 walikuwepo, si ndio hivyo watakatifu? Mnasikia vizuri? Lakini sio mitume tu 12, hata wananchi wa kawaida walifanyaje?
Walikuwepo. Hata watoto walifanya nini? Walikuwepo. Hata wasio, yani hata wa kabila lile la ovyo la Dani na wenyewe walifanyaje? Walikuwepo. Hata watu wa ndugu za Yuda Iskariote na labda na wenyewe walifanya nini? Walikuwepo. Ona aliposhuka hakutofautisha jinsi ya kumjaa kuhani na jinsi ya kujaa mchungaji na jinsi ya kujaa kwa mtu wa kawaida. Aliwajaa wote kwa namna iliyo moja, kila mmoja kwa namna alivyotaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna habari ya huyu aliokoka lini, hakuna habari ya huyu ni mwanamke, hakuna habari ya huyu ni mwanaume. Roho Mtakatifu hana hiyo matatizo. Inategemea na namna unavyomtambua na kiu ulionayo na nini unataka kufanya. Atakujaa kulingana na uhitaji ulioko katika jina la Yesu. Sasa hebu jiposition kwenye engo ambayo atajaa zaidi kwenye maisha yako. Tuko pamoja watakatifu? Jana tukaangalia kile kieneo kinasema anaposhuka anaondoa nini watakatifu? Anaweka, analeta nini kwenye maisha ya muamini? Maisha yenye nini? Maisha yenye mpangilio. Na andiko letu lilitoka Mwanzo 1 mstari wa ngapi pale? Wa 2 na ule wa 5. Na tukasema nguzo kuu, mambo ya msingi ni mangapi? Mawili kwenye operation ya Roho Mtakatifu. Ya kwanza ni nini jamani? Neno. La pili ni nini? Roho mwenyewe. Sawa sawa watakatifu. Tukaona kwa neno Mungu anaumba vitu vinatokea. Amen. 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 Lakini vilikuwepo tu ovyo ovyo. Kwa neno anasema tuumbe mtu kwa mfano wetu na sura yetu. Walifinyanga litope. Ndo wewe hapo. Umenisikia vizuri? Mnasikia vizuri? Lakini ili lifinyango lililofinyangwa linakuwa na mwelekeo na mpangilio pale lilipojaa nini? Roho. Alipopuliza roho yake lile tope likawa mtu. Katika sura ya pili ile ya kwanza mstari wa 2 tunaona kwa neno akafanya mbingu na nchi, lakini zilikuwa ukiwa tena nini? Utupu, shapeless, hazina ladha. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunaona Mungu akuchanganyikiwa eti kwamba mimi nimeumba alafu viko hivi. Mstari wa 5 Biblia inasema Roho wa Mungu akashuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliposhuka akahatamia ile nchi yenye ukiwa na isiyo na utaratibu. Bwana Yesu asifiwe. Ghafla akaanza kutamka, amen, liwe nini? Mwanga. Mwanga mwingine akauweka usiku, akauita jina lake nini? Usiku. Na mwingine akauweka unang'aa mchana, akauita jina lake ni nini? Mchana. Akayageuza maji, maji mengine yakakaa nchi baharini yakawa bahari, na mengine huku kukawa nchi kavu, tukaita nchi. Hivi leo bila Roho Mtakatifu, yani hata hapa pangekuwa pana maji. Sawa sawa. Sawa sawa. Lakini ona alivyopangilia vitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukasema anaposhuka kwenye maisha ya mwanaume au ya mwanamke, cha kwanza anayaweka maisha yako kwenye format iliyo sahihi, iliyokusudiwa na Mungu katika jina la Yesu. Yaani kwa lugha nyepesi unatakiwa ufahamu hilo na ulidai hilo, na kwa sababu unalijua hilo litatokea kwako katika jina la Bwana. Wangapi tunaelewana kwa jina la Yesu? Wangapi tuko pamoja katika jina la Yesu? Wangapi tuko pamoja katika jina la Yesu? Anasema ole wako Bethsaida, ole wako Korazini, si ndio? Mambo yaliyotendeka kule wapi sijui kwako yangelitendeka Sodoma, wale watu wasingeangamia. Kwa nini? Kwa moto. Nani anasikia anachoongea hapa? Yaani utendaji wa Mungu ni wa ajabu, yuko very very democrat. Sawa sawa, eh? Yaani yeye neema ipo. Sawa sawa. Tunaelewana vizuri? Tunaelewana vizuri? Inategemea na uelewa ulionao na ufahamu ulionao namna ya kumtumia, na ndio utakula matunda yake. Sawa sawa. Sasa huyu ni anatakiwa ajue. Bwana Yesu asifiwe sana. Ajue, Bwana nisaidie kuzihesabu, nijue kuzihesabu nini siku zangu ili niweze kuishi kwa hekima. Hekima ndio nini? Ndio hiyo, kujua mpangilio wa maisha yako. Amen. Amen. Na huu unawezekana kwa Roho Mtakatifu. Nikupe tu mfano mwepesi. Mungu anayepangilia maisha na Roho Mtakatifu anavyopanga maisha, sikufichi yeye, unajua ni Mungu. Sawa sawa, eh? Sawa sawa takatifu. Sawa sawa takatifu. Kwa sababu ni Mungu, huwa anayapanga kama Mungu. Huwa hakuulizi wewe, maana akikuuliza malezi uliolelewa yanaweza yakavuruga mpango wa Mungu. Na wanadamu wengi malezi tuliolelewa yanavuruga sana mipango ya Mungu. Kwa mfano, hivi unadhani Yusufu angeshirikishwa kwenye mpango wa hatima yake, ungewezekana ule mpango? Ungewezekana ule mpango? Ungewezekana ule mpango? Ona ndugu zake wanamtupa kwenye shimo. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina watakatifu. Amina watakatifu. Lakini baada ya shimo, tukisoma mazingira tunagundua issue haikuwa shimo, ile ilikuwa ni namna ya kumfanya aende wapi?
Misri aende wapi watakatifu? Misri hakusingekuwa na uwezekano wa Yusufu kutoka kwenye nyumba ya baba yake mzee Yakobo kwa jinsi alivyompenda angali mdogo, eti aende akaishi wapi? Misri. Hicho kitu hakipo. Na kwanza hata mfumo tu wa imani ya Kiebrania hauwezi ukamruhusu Mwebrania kwenda kuishi wapi? Misri. Na tena walikuwa wana beef na Misri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe jamani. Bwana Yesu asifiwe jamani. Maana Yakobo anajua historia ya Misri, vile Misri pamekuwa ni mahali pa uharibifu kwa baba yake, na palikuwa panataka kuleta uharibifu, hata palileta uharibifu kwa babu yake. Si Ibrahimu aliharibikiwa Misri? Si Isaka alitaka kuharibikiwa Misri? Sasa ona vile Mungu anampeleka. Mnasikia vizuri watakatifu? Anafika Misri, anaingizwa wapi tena? Anaingia kwa Potifa. Amina watakatifu. Amina takatifu. Kule linatokea zengo linalopelekea kufungwa maisha. Sawa sawa takatifu. Nisikilizeni vizuri. Nisikilizeni vizuri. Nisikilizeni jamani. Yusufu angebakia kwa Potifa, naomba mnithibitishie, angefika pale kwa Farao? Angefika kwa Farao? Maana yake nini? Njia ya kufika kwa Farao ilikuwa ni yule muota ndoto, yule mfanyakazi wa nani? Wa Farao aliyetendaga kosa, naye ajijui hata kwa nini alitenda kosa. Kumbe ulikuwa ni mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba akatumwa gerezani, kuna mtu nitamleta huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Yusufu anafika gerezani analia, lakini kumbe I say, Roho Mtakatifu yuko kazini. Jamaa linaota ndoto liovu fulani, jambazi linaota ndoto, Yusufu analitafsiria ndoto, ndoto inatimia. Jamaa linatoka linarudi kwenye kazi yake kwa Farao, linakaa kazini, miaka inaenda miaka rudi, limemsahau kabisa Yusufu. Tatizo linatokea, mfalme naye anapata shida ya kuota nini? Ndoto. Wakati anachanganyikiwa, jamaa mfalme unateseka nini? Mimi kuna mtu alinitafsiriaga ndoto, yuko wapi watakatifu? Gerezani. Anafuatwa gerezani, anatolewa, anapelekwa nyumbani kwa nani? Kwa Farao. Akiwa kwa Farao anatafsiri nini? Ndoto. Na pale pale ile ndoto aliyoota akiwa na baba yake angali mdogo, kwamba nimeota ndoto, jua na nyota na mwezi vimefanyaje? Vimeniinamia, inatimia. Yusufu anafikia hatima yake ya utukufu kuwa mkombozi wa ndugu zake. Naomba nikwambie, huo mpango kibinadamu usingewezekana zaidi ya Roho Mtakatifu kuhusika. Na leo naomba Roho Mtakatifu umuache akujae, uwe na subira ya kumwacha ayapangilie maisha yako anavyotaka katika jina la Yesu. Pokea hilo kwa jina la Yesu. Kwa kila mahali Mungu anakuweka, lipo kusudi katika jina la Bwana. Lipo kusudi katika jina la Yesu. Lipo kusudi katika jina la Baba. Sema amina. Wote walilia, hata yalilia wakati anapigwa maisha, lakini mbingu zilikuwa zinashangilia kwamba draft, hesabu zinaenda vizuri. Atakutana na yule pale, ndo mahali pa kupigia. Kama unajua mpira umenipata. Wangapi wamenielewa mpaka hapo? Mungu ayapangilie maisha yako katika jina la Yesu. Haleluya. Apangilie familia yako. Maana adui ana mpango, huwa anapenda kuvuruga familia, huwa anapenda kuvuruga mambo, anavuruga vitu. Haleluya watakatifu. Haleluya watakatifu jamani. Haleluya watakatifu. Haleluya watakatifu. Haleluya watakatifu jamani. Wangapi wananielewa mpaka hapo katika jina la Yesu? Tuko pamoja watu wa Mungu. Naomba Mungu apangilie maisha yako na azidi kuyapangilia. Na kazi hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu. Akapanga dunia iliyoharibika ikawa na mwelekeo. Hatua ya jambo lingine sasa, tuende namba 2. Yeye kama msaidizi anasaidia nini? Anatusaidia kama msaidizi, anasimama na sisi kama msaidizi, anasimama kama wakili, kama msaidizi, anasimama pamoja na sisi kuhakikisha hatumezwi na majaribu au na changamoto. Kuhakikisha haumezwi na majaribu au na changamoto au na magonjwa au na chochote kile hakikumezi. Haleluya, sema amina katika jina la Yesu. Sema tena amina katika jina la Bwana. Nisikilize katika jina la Yesu. Nisikilize katika jina la Yesu. Isaya 10:27. Isaya 10:27 anafafanua vizuri sana. Naomba niwaambie nyewe watakatifu, matatizo yasiyokuwa na mwisho sio fungu letu katika jina la Bwana. Changamoto zisizokuwa na mwisho sio fungu letu katika jina la Yesu.
Narudia tena, changamoto zisizo na mwisho sio fungu letu kwa jina la Yesu. Acha magonjwa yaje, lakini hayataweka makao kwenye familia zetu katika jina la Yesu. Acha shida zije, lakini hazina ruksa ya kuweka makao kwenye familia zetu kwa jina la Yesu. Acha migogoro ije, lakini haina ruksa ya kuweka mizizi kwenye familia zetu kwa jina la Yesu. Na hii inawezekana kwa uwepo wa Roho Mtakatifu tu. Mnaweza mkawa lokole, lakini nyumba yenu mtaa mzima wanaijua, mpaka kijiji, mpaka mganga wa kienyeji anajua jinsi nyumba yenu ina aibu fulani. Mungu aziondoe leo katika jina la Yesu. Naomba nikwambie, sio za kwenu katika jina la Yesu. Kuna watu wanang'ang'aniwa na matatizo, najua. Kuna familia zinang'ang'aniwa na matatizo, najua. Sasa hili andiko mimi nalianzia hapa. Ninakuomba wewe ukipata muda lianzie nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Weka 26, weka 26. Wewe anzia pale nyuma juu juu, utapata ujumbe. Hawa jamaa wako kwenye shida. Israeli wako kwenye shida, na hii shida imewang'ang'ania mpaka wanaamini hii ni ya kwetu wote. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni ya ukoo wetu. Umewahi kuona watu wanasema hii ni ya ukoo wetu? Niangalie kwa macho mawili, hauturithi magonjwa katika jina la Yesu. Narudia tena, haturithi magonjwa katika jina la Yesu. Hatukuumbwa kwa mfano wa babu, hata turithi mambo ya babu. Tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, tunarithi mambo ya Mungu katika jina la Yesu. Hatukuumbwa kwa mfano wa bibi, turithi mambo ya bibi. Nimeumbwa kwa mfano wa Mungu, nitarithi ya Mungu katika jina la Yesu. Amina watakatifu, amina watakatifu. Yesu anatoa utambulisho mpya juu ya maisha yetu. Anasema hivi, Mungu ni roho, na hao wanaomwabudu lazima wamwabudu katika roho. Hivyo na wao ni nani? Ni roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe jamani. Ile roho ya chapombe ya kina Kubena inatoka wapi? Alo, nitaitoa kwa maombi kwa mtoto wangu, na nikiona itoki nitaitoa mpaka kwa viboko katika jina la Yesu. Tunaelewana nyinyi watakatifu? Tunaelewana watakatifu? Anasemaje? Anawaambia na Bwana wa majeshi atafanyaje? Ataamsha nini? Mjeledi juu yake nani? Yake nani? Wewe unadhania ni nani anamshow mjeledi na Bwana wa majeshi? Kiboko. Unadhania ni nani? Unadhania ni nani? Mama yangu, ndio maana mambo hayaendi. Mimi nawaambieni, kuna mambo usipoyajua utapigika tu. Anaamsha mjeledi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kule nyuma utapata, lakini mbona hapo inajieleza juu ya hao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwani wanaopigwaga viboko ni kina nani? Wanaopigwaga viboko ni kina nani? Ni kina nani? Waovu, wasio waovu, wasiofaa, wanaofaa. Hao wasiofaa, hao waovu, hao wasiofaa juu yako wataamshiwa mjeledi katika jina la Yesu. Sio watu tu, hata hayo maroho ya magonjwa yataamshiwa kipigo leo na Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Umesahau shetani alisemaje mbele za Mungu? Tunatamani kumvamia Ayubu, lakini haiweze, maana umemzingira kwa nini? Wigo wa nini? Wa moto. Sasa shetani anaposema wigo wa moto maana yake ni nini? Tulienda, amina watakatifu, amina watakatifu, tukakutana na mjeledi wa nini? Wa moto, tukarudi. Tulienda tukataka kuvamia watoto, tukakutana na mjeledi wa nini? Wa moto, tukarudi. Ndio maana wanasawi, ndio maana wanafanikiwa, kwa sababu hatuwezi kutia mkono wetu kwenye chochote kinachohusu maisha ya huyu jamaa, na kuombea hilo kwa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Unapojaa Roho unakuwa hivyo, unakuwa untouchable, unakuwa unlockable. Bwana asifiwe sana, unkufable katika jina la Yesu. Bwana ataamsha nini? Mjeledi juu yake na achapwe katika jina la Bwana. Hebu simama dakika moja hapo, nasikia tufanye kitu. Simama mara moja kama umenipata. Sema katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, naituma fimbo ya Bwana. Naituma fimbo ya Bwana juu ya hao, juu ya yeyote, juu ya lolote, Linaloleta maumivu, linaloleta mateso, linaloleta maangamizo, linaloleta kuinama, linaloleta vilio, linaloleta viboko, misiba, yeyote aletayo hayo, nasema fungu lake ni mjeledi wa moto katika jina la Yesu. Amen. Anasema hao kama vile alivyopiga Midiani karibu na nini? Na jabali la Horebu, na fimbo yake itakuwa juu ya bahari, naye atainua kama walivyofanya wanani? Wa Misri. Haitoshi, twende mbele uone wa mjeledi unavyopigwa sasa. I'm telling, I repeat again. Kweli usioijua haitakusaidia. Amen. Amina. Kweli usioiheshimu utabakia hivyo hivyo. Likubali hili, liheshimu hili neno la Mungu, likufae katika jina la Yesu. Natamani nione maisha yako kuanzia sasa Roho Mtakatifu anayabadilisha katika jina la Yesu. Natamani nione Roho Mtakatifu anayageuza maisha yako kwa jina la Yesu. Muone unarogwa rogwa tu, huna taibu. Biashara inalogwa, shamba linalogwa, mifugo inalogwa, upo tu. Are you okay? Are you okay? Wewe ni mzima, zinakutosha? Anasema nanyi mtanyamaza kimya mkiwa katika Roho. Amen. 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 Nami Bwana mwenyewe nitafanyaje? Nitawapigania, maana kisasi ni changu. Unakosa usingizi baba mzima, unakosa usingizi mama mzima, eti kwa sababu ya takataka fulani za kichawi, eti sababu ya vifungo fulani vya kishetani, vya kimizimu. Hapana, sema katika jina la Yesu, hiyo haipo kwa jina la Yesu. Ninainua mjeledi wa Bwana juu ya visasi vya Kimisri, juu ya hasira za Wamisri, juu ya mipango ya Wamisri juu yangu kwa jina la Yesu. Ala. Ala. Tena sasa sauti kubwa naitaka hapo. Tena itakuwa, msema kwa imani, tena itakuwa katika siku hizo mzigo wake utaondoka begani mwako na nira yake itaondoka shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta Roho Mtakatifu. Nini kinaondoa nira? Nini kinaondoa nira? Sema kwa sauti, nini kinaondoa nira? Anasema sio tu ni mjeledi, anasema siku hiyo nitauondoa mzigo. Kwanza ni kichapo. Amina. B, anasema nikisha wanyorosha sawa sawa, nitaondoa nini? Haleluya jamani. Mzigo wetu sisi ni mmoja. Anasema anifuatae achukue nini? Achukue nini? Msalaba wake na afanyaje? Huu ndio tunatakiwa kubeba, msalaba wa Yesu peke yake, kwa jina la Yesu. Uko wewe, hayo matakataka mengine umebeba wapi? Umeokota wapi? Simama kwa jina la Yesu. Umeokota wapi na kuuliza? Umeokota wapi wewe? Uniambie hapa leo kwa jina la Yesu. Hiyo mikosi umeokota wapi? Hayo malaana umeokota wapi? Hayo makansa umeokota wapi? Hayakuhusu. Sema katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Msalaba wa Yesu. Msalaba wa Yesu. Msalaba wa Yesu ndiyo peke yake nitaubeba asubuhi, mchana, jioni. Mizigo mingine hainihusu kwa jina la Yesu. Magonjwa hayanihusu, makansa hayanihusu, laana hazinihusu. Nasema katika jina la Yesu, ninazirudisha, ninazitupa kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu nisaidie. Amen. Nasema leo Bwana amesema ataondoa mzigo, na anasema ni mzigo wake. Sema mzigo wake. Utafanyaje? Utaondoka begani mwako. B, sio mzigo tu.
Na nini cha pili? Sio kuiondoa, nitaifanyaje? Nitaiharibu kabisa. Unanisikia vizuri? Iko hivi, shetani kuna wakati, ndio hichi ninachokiongea. Shetani kuna wakati anatengeneza matatizo, inawezekana ni ugonjwa, unanisikia dada? Anakupiga nao, nisikilizeni vizuri. Ule ugonjwa mpaka unageuka unakuwa ni nini? Nira. Unakuwa ni nini? Yaani nira. Nira maana yake nini? Nira ni kitu ambacho kinakukamata alafu wewe huna uhuru dhidi ya hicho kitu. Sawa sawa. Nira inakupelekaga inakotaka yenyewe. Ndio maana sikufichi, niangalieni nyewe wenye muda mrefu kwenye wokovu. Unaweza ukashangaa mlokole unayemjua ameokoka, amebatizwa, mko naye kanisani, ukaambiwa ameonekana anatoka kwenye nyumba ya mganga wa nini? Wa kienyeji. Unaanza kunipata sasa? Unaanza kunipata sasa? Sasa Roho Mtakatifu yupo kuharibu sawa sawa hizo changamoto ambazo zinakamata mtu mpaka zinatengeneza nini? Mpaka zinatengeneza nini? Nira. Umenisikia vizuri? Mpaka zinageuka kuwa nini mama yangu? Nira. Yaani mama urio kwenye mambo yote tutaelewana. Ila kuna kona ukifika anakwambia mchungaji, hapa niache tu, hapa niache tu. Hata imeandikwa jisaidie na Mungu atakufanyaje? Atakusaidia. Wewe mama hatuendagi, hapa niache tu. Mimi nimekuta kabisa huku Usukumani mchungaji anaaguliwa na mganga wa kienyeji. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena mmoja anaaguliwa na mganga wa kienyeji mbaya zaidi nimemkuta, alafu ananitaja jina langu. Anaaguliwa, anawekewa dawa ya kupambana na kubena. Sisemi hadisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kabisa mtumishi anaaguliwa eti dawa, anapakwa dawa ya kupambana na nani? Ya kumdhibiti nani? Huyu kubena. Nira. Unagundua huyu wala huyu ana shida. I know kwamba kuna kona adui akipata nafasi, na ni tabia ya shetani. Kila tabia anayekubambika, kila changamoto anayekutupia, usipokuwa makini, usipoishughulikia, umesikia? Usipohakikisha unaiondoa mama urio, inageukaga kuwa nini? Nira. Ndio maana anasema nira yake, yani mwanangu, ninajua hii sio ya kwako. Unanielewa watakatifu? Unanielewa watakatifu sasa? Yaani ninajua hili tatizo sio la kwako, ni la huyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila nitaliondoa katika jina la Yesu. Nitaliondoa katika jina la Yesu. Najua huu mzigo sio wa kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unasikia vizuri? Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Chochote kile ambacho adui amekiweka kwenye maisha yangu na mpaka kimefikia hatua ya kufanyika nira, ninakikataa. Roho Mtakatifu nisaidie. Yote haya anakwambia hayataondoka kwa chochote, hayataondoka kwa maombi kama mlivyodanganyana, eti tufunge 3, eti tufunge 40 kama mlivyodanganyana, eti tutoe sijui mbegu, tupande mbegu kama ulivyodanganywa. Wanakudai mpaka leo kwenye TV na unatumiwa message haujamaliza ile sadaka. Wewe kichwa mbovu kabisa. Anasema nira na hiyo mizigo itaondoka, itaharibika kwa sababu ya kutiwa mafuta. Nyosha mkono juu, simama katika jina la Yesu. Sema Roho Mtakatifu, sema Roho Mtakatifu, inatosha nilivyohangaika, inatosha nilivyoteseka. Ita wewe unielewe, inatosha nilivyoteseka. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Paza sauti katika jina la Yesu. Inatosha, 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 inatosha. Mzigo huu umekuwa mzito, mizigo hii imekuwa mizito, nira hii inaniumiza. Roho Mtakatifu, kule nisikotaka ndiko wananipeleka, kule nisikotaka ndiko ninakopelekwa, ndiko ninakoenda, kule yale nisiyopenda ndio yameambatana na mimi. Kwa jina la Yesu Kristo napokea mafuta, napokea mafuta, napokea mafuta. Roho Mtakatifu, niko tayari sasa, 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 niko tayari kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Paza sauti, sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, Baba, kama ulivyo mpaka Daudi Yale mafuta akawa mtu mwingine kama ulivyo mpaka Sauli yale mafuta akawa mwingine. Bwana Yesu, kama ulivyo paka mafuta Yesu Kristo akawa mtu mwingine. Na mimi leo nipake mafuta, nimiminie mafuta, nijaze mafuta kwa jina la Yesu. Nimechoka na umzigo, nimechoka na ugonjwa, nimechoka na hii changamoto, nimechoka na hii aibu, nimechoka na hii tabia, kwa jina la Yesu. Bwana umesema kwa kupakwa mafuta, kwa kujaa Roho, mizigo yao inaondoka, mizigo yao inawarudia, magonjwa yao yanawarudia, laana zao zinawarudia, mikosi yao inawarudia. Fanya kwa bidii kwa jina la Yesu, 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 kwa Roho Mtakatifu mizigo inawarudia, laana zinawarudia, mikosi inawarudia, vinarudi kwao. Kila ambacho sio cha kwako na unakiona kwenye mwili wako, na kuamuru sasa, nimetumwa niwajulishe wana wa Rehobothi, chochote kile ambacho sio chako kirudishe, kirudishe, kiachie. Jaro, jaro, jaro. Roho Mtakatifu anataka akiondoe, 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 akiondoe chochote kile kwa watoto wako ambacho hukupanda. Roho anataka ajae akiondoe chochote kile unakiona kwenye biashara, kwenye duka, kwenye shamba, kwenye miradi, sio cha kwako, sio cha kwako. Bwana anasema nimekupanda huu mzabibu mzuri, leo imekuwaje? Umegeuka, umeota mzabibu mwitu. Wewe sio mzabibu mwitu. Ondoa hiyo roho, ondoa hiyo roho, ondoa hiyo roho, kwa kujaa, kwa kujaa, kwa kujaa, kwa kujaa. Rika seketa kapake riko sende rabo sheketaraba. The way unatambua, the way unasikia shauku, atajaa, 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 atajaa. Acha macho yafumbuke, acha masikio yafumbuke, uweze kusikia, uweze kuona yale yasiyo ya kwako, yale yasiyo ya kwenu ambayo adui ameyaleta kwenye familia yenu, yale magonjwa ambayo adui ameyaleta kwenye boma lenu. Na rika sheta riko seke inka shantarabo jaro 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 ja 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 tena, ja tena, ja tena, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina. Samueli wa pili 19:22. Samueli wa pili 19:22. Naongelea, anasema na hiyo nira yake. Nira ya nani? Twende sasa. Kwa kuwa mimi mtumishi wako ninajua ya kwamba nimekosa, kwa hiyo tazama, nimekuja leo wa kwanza wa nyumba yote ya Yusufu kushuka ili nimlaki bwana wangu mfalme. Twende 21. Lakini Abishai mwana wa Seruya akajibu na kusema, je, Shimei hata uwawa kwa sababu hii, kwa kuwa amemlaani Masihi wa nani? Wa Bwana. Huyu Shimei ameona mtu amemlaani nani? Masihi ambaye ni Daudi. Alafu yeye kama mlinzi anasema huyu jamaa lazima afe. Huyu Shimei ni, huyu Abishai ni mtu mbaya. Shimei alimlaani Daudi, sawa sawa. Shimei alikuwa ni adui ya Daudi, sawa sawa. Abishai ni mlinzi wa nani? Twende 22, twende endelea. Alipokuwa anawaza hivyo kumlinda nani jamani? Daudi akasema, mimi nina nini nanyi, enyi wana wa nani? Wa Seruya, hata mmekuwa adui zangu leo. Je, atauawa mtu yeyote leo katika Israeli? Kwa maana sijui mimi leo ya kwamba ndimi mfalme juu ya hivyo. Wana wa nani?
Sema wana wa Seruya. Samueli wa pili 3:22. Sasa Seruya alikuwa ni dada wa Daudi, mjomba, ni kama mjomba, sawa sawa, eh? Alizaa watoto watatu, Abisai, na huyu tulimsoma hapo ni nani? Alafu Asaeli, alafu Yoab. Watoto wangapi? Walikuwa ni watoto wa nani? Kwa Daudi anapolia, nina nini nanyi wana wa Seruya? Anaongea na wajomba, anawalilia wajomba zake. Nasikia vizuri? Kwa kifupi tu nikwambie hivi, hawa watoto wa Seruya wote watatu walikuwa ni gifted kupita kawaida kwenye taifa la Israeli. Na hawa ndio waliokuwa ranki ukitoka kwa Daudi, wao ndio walikuwa wanamzunguka Daudi. Wanamzunguka Daudi. Ukisikia Daudi alipigana vita akashinda, ndo hawa jamaa. Ukisikia Daudi aliokolewa, ndo hawa watoto wa Seruya. Nasikia vizuri nyie? Lakini kuna kitu, mlango ulipatikana wa adui. Na nisikia vizuri? Akaipiga nyumba ya Seruya. Ilimtesa sana Daudi. Daudi aliumia. Kilichomtesa ni kwamba anawajua wana wa Seruya, vile walisimama naye, vile walimsaidia, lakini anawaona wote wanaangamia vibaya. Na kweli watoto wa Seruya wote hakuna aliyemaliza vizuri. Hakuna aliyemaliza vizuri. Wote walikufa vifo vya kukatwa vichwa na kumwagika damu, pamoja na kwamba walikuwa ni watu muhimu kupita kawaida. Naongelea nira. Bwana Yesu asifiwe sana. Haikuogopi hata wewe ni nani. Muulize Daudi, atakufundisha vizuri jinsi unatakiwa uwe makini katika maisha haya. Hawa wana wa Seruya, nasikia kitu hapa. Shida yao ilikuwa ni moja. Walikuwa na neno jingi. Neno, neno, neno. Ndio maana wanaweza wakatamka, ni kuache hai wa uliyemnyoshea mkono masiwa nani? Hilo sio neno la Bwana jamani. Ila walikosa kitu kinaitwa roho. Walikosa mafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Absalomu amekosa. Daudi anasema msimguse. Wanaenda kwenye vita. Yoabu alifanya nini? Akamweka mbele, alimuua. Daudi anayehesabu tu. Mnafanya hivi vitu, mnazania mnanisaidia. Unadhani unafanya kazi ya Mungu. Mnadhani mnafanya vitu vyema, lakini hapana. Hata kama Shimei alikuwa ni mtu wa kufa, sawa sawa, ila majira haya katika ulimwengu wa roho hatakiwi mtu kufa katika Israeli. Nani ameweza kunielewa ninachokiongea hapa? Hata kama ni wakufa sawa, ila majira haya katika ulimwengu wa roho haruhusiwi mtu kufa. Nachokiona kwenye ulimwengu wa roho, wangekuwa rohoni wasingefanya vile. Haleluya, haleluya, haleluya. Sio kila kitu tunaweza kufanya kila wakati. Kuna vitu vizuri ukivifanya la kama sio wakati wake vinageuka kuwa mbwa mwitu. Haleluya watakatifu, haleluya watakatifu, haleluya watakatifu, haleluya. Rafiki zangu wa Rehoboth nawapenda. Namuomba Mungu anisaidie leo katika jina la Yesu. Leo naomba iwe ni siku pekee ya kusitisha mfoleni, ya kusitisha mwelekeo, ya kusitisha mserereko wa kuelekea kwenye bonde la mambo mabaya katika jina la Yesu kwa kupakwa mafuta. Katika kile kitabu cha Wafalme wa Pili 4:1 na kuendelea, na Luka 8:43-48, kwa muda wako utasoma. Usikubali matatizo ya kung'ang'ania katika jina la Yesu. Usikubali matatizo ya kung'ang'ania kwa jina la Yesu. Usikubali misiba ikung'ang'anie kwa jina la Yesu. Usikubali, naomba kwa jina la Yesu. Usikubali na kuomba kwa jina la Yesu. Usikubali maisha ya kuwa chini ya kung'ang'anie kwa jina la Yesu. Usikubali magonjwa fulani yang'ang'anie boma lenu kwa jina la Yesu. Geuza uteka wa familia yako kwa jina la Yesu. Geuza uteka wa ukoo wenu kwa jina la Yesu. Geuza na kuomba.